Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Kwa wale wenye kupenda kutaladhadh na utamu wa Qur'ani, wakati mwingine Qur'ani huleta maneno yanayotumika ikakupa maana kama watu wanaofanya kejeli vile. Qur'ani kwa watu wanaostahili kufanywa kama hivyo, hasa wanafiki, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumia lugha ya balagha hii kama ilivyokuja katika aya sura Al-Kahfi tumesoma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Anasema waqul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Hii ni haki kutoka kwa Allah, kutoka kwa Mola wenu. Baada ya kuambiwa kila kitu na kupewa indhari na kuonywa na kuelekezwa na kupewa nasaha zote, hataki, khalas, waachie. Anayetaka amini, asiyetaka mwacha kufuru. Lakini wajue baada ya nasaha zote na maonyo yote waliopewa, inna a'tadna lidhalimina nara, tumewatengezea moto mkali hawa madhalimu. Na inna a'tadna lidhalimina naran ahata bihim suradiquha, tumeandalia moto ambao utawazunguka kama hema. Wa yastaghithu, na pale watuomba ighatha, kuomba msaada. Allah anasema yughathu, watapewa msaada. Wa yastaghithu yughathu. Taib, mtu anapoomba msaada watasaidiwa kwa nini? Kwa mambo ambayo yatafurahisha. Basi hapa wanasema si hawataki kufuata nasaha zote, wanazipinga, wanafanya kejeli, wanafanya uadui. Khalas, wayastaghithu yughathu, basi nini? Bima'in kalmuhli yashwi alwujuh, watapoomba msaada watasaidiwa kwa kupewa maji kama mafuta yaliyotibuka. Yashwi alwujuh, yatababua nyuso zao. Huyo ndio msaada atakaopewa. Kamain bima'in yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh bi'sa sharabu wasaat muttafaqa, kinywaji hicho ni kiovu mno na matandiko hayo ya kupumzikia ni maovu mno. Sasa hii istighatha, yastaghithu yughathu bima'in kalmuhl, lugha kwa mujibu wa inavyotaka. Hum yastaghithun, wanaomba msaada, basi wanapewa msaada, lakini hicho mlichokikataa mlichokikataa basi tutakupeni sasa, tutakutieni katika adhabu. Kadhalika tunakuja katika kauli ya kubashir. Allah subhanahu wa ta'ala anatumia kauli ya nasaha kwa kupeleka mitume kwa wanaopewa indhari na kuwabashiria. Indhari kwa moto wajiepushe nao, na kuwabashiria pepo, wajitahidi kufanya kwa ajili ya pepo. Unapoziona aya zenye kusema inna arsalnaka shahidan, utakuwa shahidi wao, wa mubashiran, kuwabashiri wale wenye kufuata watapata pepo, wa nadhira, na kuwaonya onyo kali kwa wale wasiotaka kufuata kwamba moto unawasubiri ikiwa watutaka kufuata. Sasa utaona kwamba ikiwa inataja yubashiruka, iwe asli yake kwa ajili ya mambo ya kheri, kama ilivyokuja katika aya ya Al-Baqara aya 25, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati, wabashiri wale walioamini wakafanya mema, anna lahum jannat, watapata mabustani mazuri mazuri. Lakini sasa basi, ikiwa bishara kwa ajili ya jambo jema na pepo, indhar faandhirhum, wape indhari kwamba kuna moto mkali.
Kwa hivyo utakuta wale watu ambao wanajua kwamba haya mabaya na wanafanya maksudi, hawataki nasaha na kufanya kejeli zao. Basi Mwenyezi Mungu anasema hawa ambao wayaktuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nas, wanaua watu ambao wanaofanya wema na uadilifu katika watu, fabashirhum, wabashirie basi nini, biadhabin alim, wabashirie adhabu kali na subiri. Fabashirhum biadhabin alim, wabashirie adhabu kali na subiri. Kwa hivyo wanapokuja mitume wakiwa mubashirina wa mundhirin, wanabashiri mema kama kheri na pepo kama watafanya mema, wa mundhirina, anawapa watu indhari moto na wasubiri ili wajiepushe nao. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja, ili watu wasije kuwa na hoja baada ya kuambiwa yote haya mbele ya Allah, akasema la, sisi hatujaarifiwa, sisi hatujaambiwa. La, amekuja mtume na amekuarifuni yote haya. Faqad jaakum bashirun wa nadhir, amekujieni bashir wa nadhir, amekuambieni haya na haya. Wama nursilu mursalina ila mubashirina wa mundhirin, hatujapeleka mitume ila kuwabashiria watu mema kama watafanya mema na kheri na wasubiri, na wakiwapa watu onyo kali za moto kama watakufuata. Lakini watu hawajamkadiria Allah kama ipasavyo. Wama qadarullah haqa qadri. Naam. Kwa hivyo wanafanya maasi na wanapinga maksudi na wanajua kuna moto, lakini hawataki kufuata. Basi fabashirhum biadhabin alim, kama huku wabashiri sabirin, wabashiri wale wenye kusubiri, huku fabashirhum biadhabin alim. Na katika Qurani maneno kama haya yamejaa sana kutumika majazi. Katika Qurani neno fabashir kwa ajili ya kubashiria mema, lakini anatajiwa maovu kutokana na yale ambao wao wanayataka. Sio hamtaki, mnataka moto, basi haya moto nakusubiria. Mnataka maji ya moto yanayochemka, haya mtapata. Yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh, zinaunguza nyuso. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anatumia lugha kama hii katika Qur'ani mara nyingi sana, na hii inaleta utamu wa Qur'ani unapoona hasa maneno yanapotumika pahala pake. Mara nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala akitumia maneno kwa mujibu wa kusudio la aya inavyosema, basi inakuja pahala pake hasa. Ndio kwa maana unaambiwa usije ukatafsiri neno kama unavyoona wewe tu, lazima liende kwa mujibu wa siyaq, kwa mujibu wa context inapokwenda.